Siku moja tu baada ya barua gushi ya mswada ya kumng'atua naibu wa rais William Ruto kusambaa mitandaoni na huku siasa za Jubilee za kuwang'atua bunge na maseneta kutoka uongozini bungeni zikinawiri, viongozi wa mrengo wa Kieleweke wamefutilia mbali madai kwamba pana njama ya kumtoa Ruto mamlakani. Wakiongozwa na mbunge wa Kieni Kanini Kega ambaye ametajwa kuongoza mswada huo, ametaja kuwa hayana msingi wowote.
That is not true. I have not authored any motion to that effect. Far-fetched. It is very fertile imagination. And I want to say that for us in Jubilee, we are focused on helping the president achieve the Big Four. And I don't think removing the deputy president is part of the Big Four.
Kanini Kega anataja kwamba chama tawala cha Jubilee hakina ajenda hiyo sasa, ila ajenda ya kusaidia Rais Uhuru Kenyatta kutamatisha ajenda kuu nne za serikali.
I want to say in no uncertain terms that we have no motion to impeach the deputy president. We have no intention to do that because that is not part of our agenda. Our agenda is to support the president and move this country forward.
Tumepewa nafasi na rais kumfanyia kazi, na kati ya ajenda ambazo sisi tunazijua rais ameziweka mezani, ya kwanza ni ajenda 4, pili tuna handshake, tatu tuna BBI, ya nne ni kujaribu kuangalia na kutazama kwa makini jinsi tunaweza kuregesha heshima ya rais ndani ya bunge. Nafikiri hiyo ndio ajenda ambayo sisi tuko nayo. Ajenda nyingine ya kusema tunataka kumbandua naibu wa rais, ajenda hiyo hatuna.
Wakati huo huo akielekeza kidole cha lawama kwa viongozi wa Tangatanga kwa kuanzisha propaganda hiyo kwa ajili ya kupata huruma kutoka kwa wapiga kura. Na iwapo mkutano waliokuwa wamepanga na wenzao wa Kieleweke inanuia kuwabandua wenzao katika kamati za bunge, alikuwa na haya ya kusema.
All these that are happening, and especially the first time it came out from Moses Kuria, the MP for Gatundu South, who made that wild allegation that I have a motion to impeach the deputy president. And I think this is a scheme to try and whip public emotions.
I know Honorable Kanini Kega has a motion ready for impeachment of the Deputy President William Ruto. And I'm just wondering, and I want to ask Honorable Kanini, Ruto was fired by Uhuru Kenyatta a long time ago. Why are you firing him twice? Because he's not involved even in matters of governance. In the mind of Uhuru Kenyatta, he fired William Ruto a long time ago. William Ruto amekubali, anagojea tumalize term yetu, twende kazi hiyo ingine.
Aidha, karani wa bunge la kitaifa amekanusha kuwa kuna njama ya kumng'atua naibu rais William Ruto kwa njia ya kupiga kura ya kutokuwa na imani naye, akitaja kuwa hajapokea ombi lolote kupitia kwa mbunge huyo na kusisitiza kwamba barua inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ni barua gushi. Yanajiri hayo huku chama cha Jubilee kikitarajiwa kufanya mkutano wao unaoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta wiki ijayo.
Tunapokutana hivi tunazungumzia jambo moja, vipi rais atasaidiwa ili aweze kutimiza malengo yake na ajenda yake ambayo nilikuwa nimejadili hapo awali. Lakini kusema kwamba labda tunataka kumbandua mtu mwingine, labda ashajibandua mwenyewe.
Angela Cheror, K24, Samuja.